Tutatembea nayo hii Simba mpaka itamaliza ligi, tutamaliza nayo, tutaifuata popote. Huku kuja uwanjani waone pia kwamba yes, timu inafanya vibaya, lakini still bado kuna watu ambao wanajitoa, tuna mapenzi ya dhati na hii timu. Basi wasituumize. Tumejitahidi kuvumilia misimu mitatu bila kufikia malengo yetu. Ni aibu. Wao wenyewe wanapaswa kujitafakari, ni aibu kwao, ni aibu juu ya uongozi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo binafsi ninachokiomba, ukiachana na ushindi ambao tunashinda, lakini bado hatuko vizuri, timu yetu haiko vizuri. Huo ni ukweli ambao haupingiki.
Kabisa.
Ukweli ambao kila mtu tulia, utaongea subiri kwanza nimalize afu nitakuachia nao.
K, umeongea point leo.
Kwa hiyo kikubwa zaidi warudi chini, wajitathmini wapi wamekosea. Kukosea watu wanasema uangalie ambapo umedondoka, unaangalia kile ambacho kimekufanya wewe udondoke ni kitu gani.
Gari litaniacha, naumia.
Sijui unanielewa.
Seme.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tunakwenda kwenye season, tumeachana na kocha Benchika. Miongoni mwa jambo ambalo wanapaswa kwanza kulifanya kwa haraka ni kumtafuta mwalimu, hata asifundishe, wamwache Juma Mgunda labda amalize ligi, lakini mwalimu aje aangalie timu inacheza vipi, alete machaguo yake, nataka huyu, nataka huyu.
Yes.
Mimi naamini Mo akiamua kusajili anaweza. Believe me bro.
Anaweza sana.
Yaani akiamua kusajili anaweza. Leo hii Mo anashindwa na muuza magodoro, kitu ambacho sisi kinatuumiza. Yule ni tajiri wa bro, yule ni tajiri wa tano Afrika, tajiri wa tano Afrika.
Hakiwezekani.
Sasa Mo anashindwa nini kusajili? Mo anashindwa, okay, Mo anatoa fedha. Unavumilia vipi wewe kama mwekezaji unatoa fedha alafu watu ndani ya misimu mitatu mfululizo wanakuletea watu ambao wachezaji ambao hawakidhi vigezo?
Hawaeleweki.
Nini ambacho unakifanya kama mtu ambaye unatoa fedha? Na hao watu ambao wanakuletea wachezaji ndio watu wewe ndio mtu ambaye umewateua, sijui umenielewa? Kwa hiyo kama uliweza kuwateua pia una uwezo wa kuwaengua kwenye nafasi zao, sijui unanielewa? Lakini kikubwa sisi tushikamane, tujue nini ambacho tunahitaji. Tumechoka, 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 tunaacha shughuli zetu, tunakuja kutafuta kufuata.
Aseme yote. Yangu naisi ameongea K. Yangu naisi kaongea K.
Binafsi siwezi kuiacha Simba, tutakufa nayo.
Mbele na nyuma.
Yaani hapa labda mimi na Simba tutachagua nani amzike mwenzie, lakini tutakuwa nayo. Hii ni timu yetu, kiongozi anaondoka, mchezaji anaondoka, lakini sisi mashabiki tupo miaka na miaka.
Tunabaki.
Kwa hiyo hii nafasi wasichukulie kama ndio fimbo ya kutumizia kwamba sisi tunakuja uwanjani, hawa watu wanakuja uwanjani kila siku, hata timu ifanye no, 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 no. Watu wanachoka, watu wamechoka, watu wamechoka, watu wana maumivu, watu wana kila sababu ya kutupia lawama uongozi, na ni haki yao kutupiwa lawama kwa sababu wao ndiyo shina la hii timu. Simba ipo kwenye mabega yao.
Achana na mimi.
Simba sasa ilikuwa namba 5 lakini imeshuka imekuja mpaka namba 7.
Achana na mimi. K anaongea sana, wewe niondoke ni
Target za mwekezaji wetu, anataka kuifanya Simba iwe big team, anataka kuifanya Simba iwe namba 1 barani Afrika. Unakuwaje namba 1 barani Afrika alafu una wachezaji wa kawaida? Lazima utafute wachezaji, lazima ulete vitu wote watu wa maana. Sio watu tu umekutana huko mmeleta, lazima watu walete watu wa maana kama tunataka kufikia target zetu. Lakini kama tunataka tu tucheze ligi, it's okay. Brand ya Simba ni kubwa sana bro. Mimi naamini, yani mimi naamini Mo anaweza. Mimi nakwambia akiamua anaweza. Yaani akiamua atie mpunga anaweza. Na kama kuna mtu kila siku anatuambia oh, sijui kuna fulani sisi ananifelisha. Sikiliza bwana Mohamed, sikiliza bwana Mo. Kama kuna mtu anakufelisha ndani ya Simba Sports na unamjua, mtaje. Mimi naamini Simba inaumizwa na wana Simba wenyewe. Yaani Simba ndani ya Simba wenyewe wanaumizana. Kuna watu walikuwa ndani ya Simba kwa malengo yao binafsi, hao watu sasa hivi hawapo, sijui umenielewa. Wanaona Simba haiwezi kufika bila wao, wanataka wapigiwe magoti, wanataka wasujudiwe, sijui unanielewa. Hii hayo mambo yapo, wakae chini wamalize migogoro yao na watu wao. Na hili swala mbona lipo wazi linaonekana. Kuna watu wanaitwa sijui Friends of Simba. Hao wakae chini na kama wewe una mapenzi ya dhati na Simba, kwa nini unakubali iumie? Hata kama wewe unaitakia heri ipi sasa? Heri ipi ambayo unaitakia wewe? Kama unapenda hii timu, kwa nini usisupport? Kama mna matatizo yenu na uongozi, kaeni chini. Hakuna kitu kisichozungumzika. Kila kitu kinazungumzika. Kaeni chini muyamalize. Mnaumiza watu kwa maslahi yenu binafsi. Watu wanaumia. Sisi wengine tunaonekana ni machawa, tunaonekana tunapewa posho. Hakuna mtu yeyote anatupa sisi pesa na hakuna mtu akunipa mimi hela. Tunasafiri na timu, tunatoa pesa zetu, watu wanasafiri wanatoa pesa zao, watu wanajihudumia wenyewe, watu wanakula, wanakaa karibia wiki nzima na Simba Sports, hakuna hata mia. Ni haki yao kususa, yani ni haki yao. Kuna sisi wafia timu hatutupi taulo kaka.